Hospital. And if we are in a mental hospital, why are you with us if you are okay?
No, not I want to support you. Okay, I just want to make you understand that politics is different in Kenya. Numbers going for campaigns haiwezi ka translate into votes. Ukifuata siasa ya saizi, Raila anastahili kufanya a lot ndio ashinde hii kiti. So there is still room ajikaze from kuanzia nao mpaka siku ya kura. Just see Western iko mbaya kwa baba. Mombasa ina shift, Masaini ina shift. Kura ya Central haikuji vile anatarajia. So you guys should be discussing how can we make Baba more strong at this last minute. Kwa sababu things are different in the ground, my friends. Don't discuss about kuapishwa. Yaani wanasema usianze kuhesabu vifaranga kama haijaanguliwa. So there's still a lot. Bado mambo.
So Kipkosgei, achia hapo kwa vifaranga, tusikize Njiru. Njiru ako na nini kwako? Njiru kwa dakika moja amefikia hapo kwa vifaranga, tusisahau.
Yeah, ni sawa. So I want to tell Bwana Mosbey and Bwana Isantos hapa, it is a matter of acceptance. Umesema vitu mingi. I want to address you categorically. Right now, in 2017, Ruto got 88% in Baringo. Right now, Ruto is getting 60 and it is almost dropping to 55 in Baringo, pahali ya Wakale. West Pokot. Tulia, tulia.
Umemesha na
Tulia, eh? It's the reality of the matter. It's the reality of the matter. Gideon Moi is not with you. Ama unataka kuniambia Gideon Moi ako na zero?
Which reality is that?
Tulia kidogo. It is my same reality kama wewe vile umeleta reality yako. I want to explain to you. Tulia.
Gideon can only manage less than 10% in Baringo, my friend.
No.
And WETANGULA can only give you 0 degrees in Western. Okay? Let's talk about reality.
Yeah.
Wait, excuse me. Excuse me.
Bungoma and
Media, kura inahesabiwa kwa degrees ama percentage? Eh?
Yeah, because wako na degrees, na, Sakaja ako na 90 degree, 98 degrees Celsius. Unaelewa? So si hiyo ndio shida yao.
So media na Kipkosgei, ebu relax.
Unajua, ni mzuri kuambiana ukweli.
Excuse me guys, excuse me guys.
Mzuri kuambiana ukweli.
Keep, relax.
Si munitulize tu kidogo. Wacha mimi niseme point. Si umesema Central hakuna kitu.
Acha Njiru, Njiru amalizane na Kip.
Let me prosecute my case. Tulia kidogo.
Okay,
Let me
just point of correction.
prosecute.
Rift Valley
Media bwana, tuheshimiane. Wait, Kipkosgei. Media, hii mambo na kusema mambo ya degrees acha. Njiru, malizana na Kip. Kip, unapoongeleshwa relax, alafu umjibu Njiru pia akiwa amerelax na tusonge mbele tafadhali.
Yeah. Okay. In Central Kenya, in 2017, Mr. Uhuru Kenyatta got 98%. Mr. William Ruto was supposed to replicate that with a confidence limit of close to 95%. Has he replicated it? Right now, Ruto is at 70-65% in Central Kenya, and with a lot of undecided votes and so many things happening there. With Martha Karua even in the equation. Baba got 2% in Central Kenya. Right now, Baba is between 20 and 32, and that number growing. In Kisii, Baba is doing better than in 2017. Actually, there is a county in Kisii, there is another county in Kisii where even Uhuru did very well. Right now, that county, it is a neighbor of Kisii. That county, Baba is doing very well. Baba in Yeah, Nyamira.
Nyamira.
Nyamira now, Baba is doing very well. In Kisumu, Homa Bay, and the rest, there is a lot of vote surge because of positivity. If you go to Turkana and other places, and if you go to Mandera, Uhuru in Mandera, Uhuru got 98%. Right now in Mandera, it is 40-60. Even if you say it is 50-50. If you go to Eastern Province, where I come from, Meru, Ruto Uhuru got close to 95%. Right now in Meru, an Azimio candidate, Governor Kiraitu Murungi, is winning that election. In Embu, an Azimio candidate, Lenny Kivuti, might win that election. You want to tell me that an Azimio candidate in Embu is going to win and Baba get zero? Wake up. Already in your home backyard, West Pokot, Baringo, I told you, Turkana, you are doing worse than 2017. I can tell you, hizo unasema Mombasa and ngoja kidogo, what you are saying in Mombasa and in Western, tulia kidogo, tulia kidogo, what you are saying in Mombasa and Western, the rate of loss which Baba has gotten is too little.
Discuss. Don't discuss.
Remember, we have DAP there, which is doing wonders. MUSALIA MUDAVADI has not managed to acclimatize the numbers to the levels which can make Ruto a president. Accept the reality. And if you look at all those numbers, the worst Baba can do is 58%. The best Ruto can do is 45%. And that is the reality of the numbers. Kindly prepare. I'm from Eastern Province. We have never voted for Baba. Are we here because Baba is not winning?
It is good to
So ile kura munasema Baba yuko, hii ni kura ya Mount Kenya region inaongea hapa. What are you talking about?
Nakwambia it is good to be optimistic and support your candidate. But remember, Bungoma is now as Kenya Kwanza. Trans Nzoia is Kenya Kwanza. Raila is winning in Vihiga and this other side. Kakamega we are sharing. Sasa sijui hata tukilose Central tupate 70%. Western will itajaza hiyo. Coast mtakuwa surprised. Mombasa you need to do a lot. Mombasa mtakuwa surprised.
Clinton, 1 minute. Do you know, is Mosby aware that 20% from Central is like 60% of Western? Are you aware of that? You see, you have also to compare numbers. 20% in Central is close to 60% in Western. Do you agree with me? True or false?
Not true.
I don't want to talk about percentage in Western because they have just been called degrees.
Remember,
So
remember Western is the second community.
No, 1 minute. Reality of the matter, 20% in Mount Kenya is 60% in Western. The proportionality is not the same. Western has 2.5 million votes. Mount Kenya region has over 5.8 million. So can you correlate numbers properly? So if you are losing five votes in Mount Kenya, you have to get 10 votes in Western if you want to correlate that way. That is the issues of numbers. It's not rocket science.
Njiru, Njiru, na sahi tukibadilisha running mate.
Njiru, what I want,
Na alafu sasa unaona wako na aibu ya mchele. Your running mate is a failure by default. Your running mate is a failure. He is a designer of atrocities. So my brother, what are we talking about? Can you tell me the impact of your running mate kwa hii election?
Okay, I just want to assure you one thing, my friend. Raila will never be a president in Kenya. That's a reality in Kenya.
Sababu wewe ndio unaamua rais wa Kenya ni nani?
Unajua, siasa sio kuhesabu hivyo. Siasa ni reality on ground. Things are different. Mambo imebadilika. Right now,
Wewe unless mnahesabu kura za Uganda, lakini kama ni kura za Kenya, unless kama mnahesabu kura za Uganda, kama ni kura za Uganda I agree, lakini kama ni kura ya Kenya, you are in a daydream.
what the thing, kama kuna kitu nasikia, Kama kuna kitu, kama kuna blunder Raila alifanya ni kuingia kwa serikali. Angekuwa president saizi bila kupingwa. But the moment aliingia kwa serikali na akachukua center stage kwa vice president, hapo ndio Raila got it very wrong. This time hapo ndio
Yeah, you wish it sababu because your Ruto has also been in the government, he has refused to resign, he is the designer of atrocities, alikataa kusaidia rais kazi. So who has done the worst crime?
Or what Raila did, we have to deconstruct these lies you are bringing here.
Tumekataa.
1 minute, 1 minute. Wait, wait. I have to deconstruct your lies. Raila is not in the government. Raila gave the government an environment. He depoliticized Kenya. He depoliticized Kenya. He never went to the government to work. Raila has no cabinet position. So Mosbey, stop propelling propaganda.
Uhuru amesema Uhuru amesema is the main advisor.
Saa hii unga imetulia kidogo. Saa hii unga imepunguzwa, munalia sababu mmekuwa mkitumia unga kama tiketi yenyu. Saa hii unga imepunguzwa, munalia. Eh? Saa hii unga imepunguzwa, mnasema oh. Yani nyinyi, you are the people hamutaki hata Wakenya wasaidike.
Nani amelia? Tumesema mbona ameachilia Wakenya muda mrefu mno?
Kwa nini hamutaki Wakenya wafurahie? Au unga ikipunguzwa munalia tena. What is the problem with you people?
Problem is
Unga inapunguzwa munalia. I am tired with UDA lies. They are so open to see, bwana.
sasa
Halo, halo, Bwana Mosbey.
Yes.
Mosbey, nikikusaidia kidogo kama ndugu yangu, tunaongea, Njiru amekuambia factuals, eh? Amekuambia hata ame rate counties vile zinakuwa, vile tutavote, na kama you are a true Kenyan who's ready to support whatever we have in mind and whatever other Kenyans are after, just accept and usahau mambo mengi, because the Ruto side wamecomplain mambo ya handshake, mambo ya handshake wamesema imeleta sijui nini nini, story mingi. Saa hii unga bwana president ameamua kutengeneza ndio Kenyans watu wake wakule vizuri, including yourself. Bado mnaweka ati baba ndiye alikuwa amechochea. You're a Kenyan and sometimes hata kama you support somebody, but when it comes to realities, just face it, accept whatever is there, is real. Unaona saa hii yeah, saa hii hiyo unga vile president amesema itengenezwe irudi bei yake irudi sawasawa for all.
Produce unga, my is a good case. Hiyo ni sawa, hiyo hatukatai.
Unajua, no, it's not even for the rich, it's for everyone. Unaona?
That is okay.
So
Unga ni sawa kureduce.
kwa nini hii maneno ya unga, hii maneno ya handshake mnaweka jina ya baba hapo? Na Ruto himself amekuwa kwa this government for this long, amekuwa kwa government, hata saa hii ako kwa nyumba ya serikali, anakula pesa ya serikali, mshahara. Raila hata hakuna mshahara anapata. Raila anataka tu Kenyans wakae na wakae bila shida, bila, unajua Raila is just a Kenyan mwenye anataka Kenyans wenzake wakae na waishi kwa maisha mazuri. Unaona, ana nini na power, ana hizo roho ingine mbaya na power, lakini ukisikia the body language ya Mr. Ruto, yeye anataka ati have to be the president of this country. Kwani hakuna Kenyans wengine wanataka kuwa president? Si kama hiyo nafasi amepewa na Kenyans, opportunity amepewa na Kenya asimame kama president, ye kwa nini analazimisha mpaka anaweka kifua mbele ati lazima niwe president? Ni nani atamchagua na nguvu? So bwana Kipkosgei, sisi tunasema hivi, bwana Ruto atulie, atulie tu, aone vile bwana Raila atatuongoza, na akishatuongoza sisi tutafuata hiyo. Hata Ruto tutampatia kura tu, lakini saa hii asahau, atakuwa opposition leader. Believe me you, hiyo kitu hata ukimpatia kura itakuwa spoiled vote. Weka kura yako mahali hiyo kura itakuwa itasaidia Kenyans wengine. Hii yako ya kuweka kwa UDA, hiyo itakuwa spoiled vote bure, itaenda itakunywa maji.
Tungoje, lakini
Wajackoyah anaongea, Wajackoyah
So there are two things, Tom, there is two, kuna
eh?
Okay.
vitu mbili tatu.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Just
Asante sana bwana Mosbey,
You know, Tom,
Thank you, Tom.
wewe kama rafiki yangu
one
Thank you, Tom.
Clinton,
tumemalizana vizuri.
Order, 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 guys.
we were talking mahali baba anaapishwa. No, I mean, mtu hawezi kuja na hijack vile baba anaapishwa, anaanza kutuambia tuongee vile anataka. Iko topic.
Kama hapendi topic akwende mahali UDA iko. Sijui UDA, mimi nilisema jana, UDA hawana mahali wanaenda, wanatafuta jioni, wanatafuta asubuhi, hawana. Ni kama mtu ana bibi anakuja kwa bedroom yako usiku, anachungulia wewe uko na bibi yake, anafurahi. I mean, sisi tunaongea juu ya baba anaapishwa. Kama usikii vizuri, we kwenda. Sisi tunaongea juu ya baba, mahali ataapishwa na ni wapi. Unaelewa? Hatuendi ku stop talking about that, tuanze kuongea vile we unataka. Kama we unaona hiyo sio reality, toka hapa. Hakuna mtu amekuforce. Iko topic. Mi nimeingia hapa nisikie maoni vile baba ataapishwa. Wewe ukiona Ruto anaapishwa, enda kule Sugoi muongee vile Ruto ataapishwa. Hakuna haja ya kuingia bedroom yetu muanze kutuambia pana, musilale hivi, musifanye hivi, musitende hivi. Sisi tunasema baba ataapishwa wapi? Ndio maana nimeingia hapa. Wewe ukisikia hiyo bedroom yetu ni mbaya, hata hakuna mtu amekuinvite ndugu yangu. Mimi hata sijui Ruto anafanya nini saa hii. Unga imeenda chini, sijui kama amejinyonga. Eh? Mimi hata sijui anafanya nini saa hii. Sasa sisi turudi katika topic yetu, tulikuwa vizuri. Mtu anataka tuongee juu ya bibi yake, sisi tunaongea juu ya bibi yetu na bedroom yetu. Hii hatutaki. Clinton, turudi bedroom yetu, tuongee vile baba atatengeneza watoto wetu. Hiyo, that is it. That's the topic.
Okay, asante. Kuna mtu anaulizia ulianza kuendesha kabla show ianze. Unaufiki, unakuja Kenya. Kuna mtu ameuliza hivyo.
Asijali, hiyo ni shida yangu. Mimi nafanya kazi, natengeneza pesa na nikisikiza Mutembei. Yeye kama tu amekaa nde, mwambie tu naweza muulia CD imsaidie saa hii jioni ama kuota moja, hiyo haina shida.
Okay, asante, asante LG Media. So, Kipsalbei hope atarudi, but maybe pia amemaliza ku make comment yake.
Clinton, Clinton Joe.
So Joe, alafu tumsikize Robbins pia. So Joe, in that order, Joe and Robbins.
Thank you very much, Clinton. Sijui kama mnanisikiza.
Yeah, tunakusikiza.
Yeah, unajua I don't know what's wrong with you watu wa UDA. I don't know ni kama masomo hesabu hawajui, because when this guy is talking about reality, the reality is Mudavadi joined Ruto na wabunge wange wote wakahama Azimio. The same happened in Ford Kenya. So I don't see hizo anaongeza za Western anaongeza wapi? Asha Juma already hana sauti Coast. Omar hata tujui yuko wapi. Kingi hata tumsikii. So hizo votes ana add ni nani anazileta through who? Ange mention through so and so tungesikia. So and so who is popular in Western amevuka upande wa UDA tungesikia. Secondly, zile votes za Jubilee kulikuwa na votes za Uhuru. Don't you think ati Kisii ili vote for Jubilee because of Ruto? Don't add that one to Ruto. Don't think Northeastern ili vote Jubilee because of Ruto. Sahau hizo. Tell us where Ruto is going to get the votes minus Uhuru Kenyatta on his own. And chukua hizo votes za Uhuru zinaenda kwa Azimio. Hata kama is quarter the votes za Uhuru zinaenda Azimio. Where will Ruto get his votes? You can see what is happening in Turkana. You can see what is happening in Samburu. You can see what is happening in Kajiado. You can see what is happening in Narok. You can even see what is happening in Kericho and Bomet. So where are these votes ambao unasema ziko ziko? Ruto on his own. Three, Raila
Mi naona umekwama, sijui ni network ama nyie mnamsikiza. Mimi kwangu amekwama. Robbins.
Yeah. Raila has won almost 3 elections from 2007 without the hand of the government.
Oh, bado anaongea.
Now that the government is almost on his side, Ruto alone on this side, minus Mudavadi, because Mudavadi hakuna kitu naleta, minus Khalwale. Khalwale is already gone silent. Atapata nini? Yeah? And you see, Raila is not a first-time politician. Who brought down Moi? With 24 years experience as a president, a professor of politics. Who brought down Moi? Who put Kibaki into power? So wewe hii yako unasema ya Ruto iko wapi? We'd like to know. Go with facts. Tuambie hivi hivi 1 plus 1 plus 2 plus 4 ni this number. You don't just come here unaongea tu as if votes at the reality kwa ground. Tell us the reality yako huyo unasema iko ground. What methodology are you using to arrive at this point? Hapana kuja kuongea tu hapa. Hata ng'ombe ukikamua, unakamua na plan.
So Joe,
Lazima upatie nyasi ya kutosha,
Joe, so unamaanisha kwamba Joe, excuse me.
upatie nyasi ya kutosha, maji ya kutosha na kadhalika, ndio upate maziwa. Please tell us facts.
Excuse me, Joe.
Yeah.
So you mean Baba brought down Moi and at the same time he made Kibaki president. Si obviously akishaangusha Moi, Kibaki angekuwa president. Sasa hapo si anafaa kupewa tu nini sifa moja tu ya kumwangusha Moi, si kufanya
Yeah. Kuangusha, I don't mean in a bad way, in a competition.
Kibaki kuwa rais.
Just like a boxing match, ukiangusha mtu.
Akishaangusha Moi, yeah.
Yeah, he won. I mean, he aliangusha Moi, not in terms of in a bad way. And it's a fact, actually. It's a fact. Huh? Wakati alisema Baba tosha, that was it. I mean, Kibaki tosha, that was it. And alikampenia Kibaki. Kibaki was literally in hospital. Wamalwa was not there. So which reality are you saying iko kwa ground? Let's talk with facts. Wacha hii mambo Ruto anasema ati yo ya jalala njaa, ati Raila wajalala njaa.
Okay, thank you.
Ruto anaweza sustain even 1 week in cells. Kama kuchenjiwa bodyguards, this guy was crying, anakojoa na watu wake wote. Just changing of guards. Can he sustain 1 month kwa detention? He cannot. So kutuambia ati hiyo wewe ati hao wengine wajalala njaa. People have had it rough. Raila has had it rough. 8 years in detention is no joke, my friend. Wewe hata ukiwekwa mwezi mmoja kwa sela hapa, sijui kama utasurvive. Na uwekwe kwa cell na unapewa maragwe na you're not tortured.
Achana na majoke.
This guy was in 9 years anakuwa tortured. And let me tell you one thing, eh? Those people who have gone to detention, none of them tunaweza sikia. They all went out. Njonjo alifanyiwa inquiry, that was the end of it. Hakuwekwa ndani. Wakina Matiba went not longer than Raila, but they came out there kama ni mamboga tupu. They could not sustain themselves. This guy has gone the longest in detention, but he's still a power to reckon with. So who is Ruto? Apart from maybe Ruto, remove the money from Ruto, the illegal money that he has. Just remove the money. Who is Ruto? And then tell us what Ruto has done that he can be remembered with nationally in this country. Within the government, not outside the government, within the government, because he's been the longest there. Add the years Raila's father was in government and Raila, bado hazifiki za Ruto. But is there anything we can remember Ruto with? Anything, just think of anything that you can tag in ya Ruto in this Kenya government, apart from, I don't want to say, people going missing, apart from, ICC, apart from Kimwarer, apart from maize scandal, is there anything else positive that you can tell us Ruto has done in this country? I don't think so. I don't think so. Hakuna. Apart from kusema amepiga simu. Since when do we run government tunapia bank peleka pesa huko Uganda? Since when? Is this the kind of government we want to stay with? Ambaye atapiga simu kwa KRA, atapiga simu kwa airport, terrorist aingie? No, my friend. Iwezekani bana. Thank you, Clinton.
Okay, asante, asante. Robbins.
I came in just for this. So, Anaitwa nani Kipyegon, kama kuna maswali aniulize.
Clinton.
Hata ameenda. We go with facts.
Njiru, kwa dakika moja, then we have Robbins.
Okay, sawa. So, I wanted to concur a little bit with Joe. Eh? Mimi kuna kitu nataka kuuliza wale watu wako hapa and they are supporting Ruto. Nataka watu waniambie ni sifa gani, what great thing has Ruto done in Kenya to warrant him to become a president? Nataka tu mtu wako hapa, I know akina Isantosa and the rest wale wamekuwa hapa. Nataka tu mtu tu anikalishe tu chini pole pole, aniambie Ruto amefanya hii, Ruto amefanya hii, Ruto amefanya hii, ndio tunataka tumpigie kura. Whereas mimi yule Ruto najua 1997, okay, 1992 alikuwa YK 92. 1997 ni mbunge wa nini, wa Eldoret North. Alafu kutoka hapo akakuwa minister wa agriculture, minister of higher learning. Alafu kutoka hapo amekuwa deputy president. I know nothing about him. I want somebody to tell me what are the credentials which Ruto has to make him a president in Kenya. Mi nataka mtu anielezee sababu I don't understand. Au watu nasikia wanarukaruka story yake. Wanarukia nini? Munielezee bwana, huyu jamaa ako na nini? What has he done to make my vote to vote him? I don't know it.
If I may add, hata Rigathi aseme ni kitu gani amefanya. Both of them.
And even me, wacha niweke sosa ya WETANGULA juu. I want to ask them, what channel does Ruto have? Mnaweza ongea maneno yao, tukuje tuwasikize non-stop, non-stop, tusikize tu maneno yenu. Hii tupe hiyo channel hapa leo, tukuje tuwasikize, mtu convince.
Okay, thank you. So bwana huyu wa next alikuwa anaitwaje? Screen yangu imeenda black. So the next person after Joe, you can make your point.
Wacha nikusaidie, alikuwa anaitwa Robbins, alikuwa anaitwa Robbins, Robbins Olesira.
Okay, Robbins. Yeah.
Yeah, Robbins Oleshira. Na kama hayuko unaweza pea Isanto.
Okay, Robbins. Okay, asante.
Wacha Isanto aongee.
Santos. Santos, unmute your microphone, Santos.